Justice for the Pedri celebration. Nasema tumia Drubin utafutane na mabao. Pedri sijui kama ameelewa.
Ameelewa. Msitaje Pedri alifanya yake. Alitafuta.
Machozi man.
Zilikataa.
Bigina anakulemea.
Jamani.
Jamani, anachoka.
Mjeru.
Mjeru. Guten Morgen.
Ni ukama nayo. Mono.
Mjehur. Ni ukama mzee.
Mono. Aya, aya, aya.
Hata hajajua kwenye choo ziko. Ashakufunza.
Msimpelekee mjeru.
Damn it. Huyo asikose tupatane tena.
Watu wakiwa, wajua watu washaom.
Bana, tunataka kakishika tukiingia round of 16, round of 32. Ikuwe tu ni ma connection, team safi safi. Na hope hatutadropiwa jo. Kazi ipo guys. Our group iko a bit hectic, that is Spain. 1 point for every team on that lineup. So tutaona on the round 1 imekataa. Acha tuone round 2 kama watu watafikishana supu.
Imeanza wana draw.
Bana watu wanakaziana hiyo group.
Mnaogopana. Lakini hizo timu zingine hata nimesahau ni gani zingine zilitoa draw? Ni Egypt.
Kwa hiyo group ya kina Spain.
Si Egypt acheza na Belgium. Belgium nayo yuko Spain. Nimesahau.
Ka lineup labda uangalie.
Acha niangalie real quick.
It's crazy, it's crazy. Iran guys were ahead. New Zealand were ahead. We are 3 minutes to clocking the 45th minute guys. Yeah, maplayer waende wakazungumziwe. Fair play guys. Neat football for both teams on the attack.
Oh, nimeona ni hii Uruguay na walikuwa wanacheza na nani? Na Saudi.
No, Uruguay, Saudi.
Ndio zimetoa draw of course.
Uruguay, Saudi, Cape Verde, Spain. Kali sana.
Mpira itaguzwa pale.
Kazi ipo. Tunataka Uruguay, Spain.
Ama Spain Cape Verde.
Bana, kazi ipikwe. Lazima kuna mwenye atakaangwa hapo. Hatutakubali draws. So we have a set piece here guys.
The hunter is aiming.
Wood. Nasema kazi ipo. 43-43 on the clock. Nashangaa man, mtu asiambie goalkeeper penye ndaeka hii. Goalkeeper asongi. Goalkeeper sijaona hadi akiambia watu penye watakaa. Ako sure. Oh. Alikuwa anaona Wood hawezi mpigia kawicha. But that Wood sasa ndio atachukua kweli. Hata kama ni mnoma jo. Somebody else try.
And your captain is the captain.
Tunashangaa Wood.
Jukumu ni lake.
Mtamtokesha na makazi bana.
Jukumu ni lake la kupiga nini.
Na anapiga zote bana. Itakuwa noma. Hiyo ndio shida bana ya kutojiaminia jo. Tafuteni ka kijana Kenya hatujui katupigie kitu tupani. Wood.
Kwanza Wood anaweza tafuta mwenye ameivia, anaweza.
Bana, kama huyo namba 11 amefunga hapo anakaa ni kama mtu ako na ka creativity. So Iran on the chase guys on this one. Attack almost looking interesting. And the ball is kicked out for a goal kick to New Zealand. Say hi on the chat guys. Tell us where you're watching us from. Where are you following the World Cup from? Are you watching this fixture? And thank you for watching it, guys. Don't miss out on football. It's an interesting hobby. Take some time and watch football, the World Cup.
It's therapeutic. As New Zealand are attacking
Hey, come on.
straight and a save by the Iran goalkeeper.
Bang. Mark Forward.
The ball is out for a throw-in. 6 minutes added to get to halftime. And one is already gone, guys. So stay tuned. Two brilliant goals, guys. Say hi in the chat. Welcome to the watch along. Guys, we have an attempted long range pass, but Iran failed to make the pass, unfortunately for them. Chris Wood still in action for New Zealand.
Sini atamaliza game bana. Unajua pia hapo pia kuna venye New Zealand mnatuangusha. Sini hata anafika 60 man joint.
Bana anafaa nini?
Anaanza kuitisha handling.
Anafaa apumzishwe for the next fixture for fitness.
Manager kwenye bana, we need him fully fit for the next fixture. Acha tuone venye itakuwa. So guys, added 6 remaining now. We got like 3.5 to go to half time. Referee, some convo guys with the players. Sema you play, you play it, you play it. So I think guys, we have a throw in here. Yeah, so throw in for Iran. A long one, Coyote style. Nice one, nice one, Iran. Dangerous guys brushing off the top of the net. Crazy, crazy. Iran try. They should continue like that. Hiyo ni over the bar. Interesting header, guys. Coyote style ndio the new way. Rusha to the danger zone. Unaona venye inalipa.
Inaweza toa pesa.
So 45 clocking 2 minutes, guys. We are asking who will be scoring next. Do you think we'll be having a goal here before the halftime? Tell us in the chat. I think maybe something should be cooking here again. Second half will be interesting. We have an attack, guys, building up here for Iran on a run. Iran run, Iran run, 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 foul.
Make sure you run, Iran, and find a second goal.
Tare number 9.
Taremi, the goal scorer, captain.
Responsibility inapigwa venye inafaa. Tatu za washata. Cheers to him manze for being the captain and the goal scorer at the same time. So we have some here, guys. Iran wanajaribu kufanya kitu. It's a set piece, free kick for Iran. 23. Taking it, guys. Will it be some? Set piece masterpiece tuone. Drop, guys, deliver the header.
Hapo.
Go! Anaangalia line kwanza.
Receiver, receiver.
Sewa. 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 Oh.
Receiver, guys. As they make the decision.
Offside.
Wanasema ni offside.
Orioet went early. Anaitwa Ali. Ai, ni mbaya. Makofi to you all guys for being football fans. So that goal will not be allowed. Wanasema offside to Ali from Iran.
But what a goal. Goalkeeper Goalkeeper had not seen it at all.
Kichwa. Anapigwa blinding. Naambiwa this side, my bro. Crazy, crazy balling, crazy balling, guys. So we got a few seconds to the 6th minute. At 1-1 still. Iran.
Msaada, ay ay ay. Karibu ikuwe a donation. Ama ni ball ya, oh.
Crazy, crazy, crazy. So guys, referee says enough is enough. Let's go for halftime. I agree. So the players, guys, wanaenda kubrace up, preparing to talk to the manager. Wajue wata explain aje why they are not leading and what they should be doing later on. So welcome on board, guys. The World Cup is happening. Iran versus New Zealand. Let's go.